Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna baba yako mdogo anafanya kazi za uganga? Ni baba mdogo au ni mjomba?
Ndio. Baba mdogo.
Baba mdogo anafanya kazi za uganga.
Ndio. Ndio.
Makofi kanisa.
Mbona naona jina lako lipo kwake na ameshikilia, hataki wewe ufanikiwe. Alikutamkia nini?
Asijui.
Hujui?
Hapana.
Pole.
Asante.
Ameshika kila kitu.
Yes.
Hivi ninavyoongea anajitapa kule kwamba huwezi kufurukuta.
Yes.
Na chanzo unakijua?
Hapana, sijui.
Hujui? Hujui kabisa?
Asijui.
Kwa nini ulikuwa upeleki mahitaji kule?
Yes.
Kwa nini ulikuwa unakula mwenyewe? Sema amen.
Amina.
Sasa kwa sababu ya muda, ukipata form utakuja nikuelekeze vizuri. Nataka tunyanyuke tuombe kwa ajili ya huyu mama na huyu kijana.
Amen.
Mganga aliyeshikilia jina lake apate kuachia.
Amina.
Na huyu aliyeshikwa masikio, masikio yake yaendelee kuponywa.
Yes.
Kufunguliwa.
Amina.
Nyanyuka kama askari wa Yesu mahali ulipo. Mkoba huu, mkoba tukauteketeze kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkoba hauna nguvu kwa jina Hebu tuombe, tumwambie Yesu asafiri mpaka Tanga na akakomboe jina la kijana huyu.
la Yesu Kristo.
Mkoba walioweka jina lake liachie na apate kufanikiwa.
Yes.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mfalme wa ajabu, e Bwana, uwezaye kuokoa, Mungu wa majeshi, tunakuomba majira haya e Bwana, achilia mkono wako Yesu, ukapate kusafiri mpaka Tanga, kijana huyu akapate kukombolewa ndani ya ile nafsi yake e Bwana, iliyowekwa ndani ya nguvu ya mkoba. Majira haya Yesu, uweza wako Bwana ukapate kumkomboa na ile mamlaka yako na moto wako kutoka mbinguni ukateketeze ule mkoba. Yesu, tunaachilia moto wako, tunamtuma moto majira haya usafiri kila mahali Bwana. Mkoba wa kichawi uliowekwa, uliokamata hatima ya baba huyu, kwa mamlaka yako Yesu, safirisha moto mahali ulipo. Omba tu moto upate kusafiri, ule moto wa Yesu kateketeze kifungo kilichomfunga baba huyu, mateka yaliyokaa ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Rusha moto anga kwa anga, rusha moto, safirisha popote alipofungiwa, iwe amefungwa.